Sasa tunakupa onyo, tunakuachia, ila huu mtaa watu wanaibiwa sana. Sisi tumeelewana?
Ndio kaka.
Kifunga macho tukifungua. Potea.
Napotea.
Hana adabu sana.
Kevi. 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 Kwani una shida gani? Kevi. Nini shida? Naomba tuende ndani. Inuka tuende ndani. Inuka. Inuka. Tafadhali Kevi, naomba ushare na mimi matatizo yako. Nini kinakusibu?
Nitakwambia kila kitu.
Sawa. Na vipi kuhusu Kunambi? Ni ndugu yako wa damu?
Hapana. Ni rafiki yangu. Nilipoona maisha yangu yanazidi kuwa magumu mkoani, nikatamani kuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Kwa bahati nzuri ndugu yangu alikubali kunipokea, ila kwa sharti moja.
Aliniambia atanipatia sehemu ya kulala, ila kula nijitegemee. Kwa upande wangu niliona ni rahisi, kwa sababu nilijua nikifika mjini lazima nitapata kazi. Kule mkoani mimi ni dereva mzuri tu wa bajaji, na ndio kazi ambayo nilikuwa najishughulisha nayo. Lakini nilipofika Dar es Salaam, kila mwenye bajaji anahitaji mtu mwenye leseni. Na mimi sikuwahi kuwa na leseni, na sikuwa na pesa kusema kwamba nitaenda kukata leseni. Hivyo ikanibidi niwe mtu wa kukaa nyumbani tu. Sina kazi, sielewi naanzia wapi natokea wapi. Na kama unavyojua ndugu yangu kwa ameshaniambia kabisa nijitegemee chakula. Nitakula nini sina pesa? Maisha yangu yakaanza kuwa ya kuungaunga. Lakini juzi tulipokuwa tumelala, alikuja mwanamke na kudai ana mimba ya Kunambi. Na akasema Kunambi amemtelekeza, hampi mahitaji. Hivyo pale ndo kwanza amefika, haondoki katika kile chumba. Yaani amehamia. Tukajitahidi sana kumuomba aende, lakini aligoma. Na mwishowe Kunambi akaniita nje. Akaniambia hawezi kuendelea kukaa na mimi kwa sababu hawezi kuishi na mwanamke ndani na mimi nikiwepo. Sikuwa na pa kwenda. Nilimuomba sana, nilimbembeleza sana, nikamwambia mimi nitalala hata nje, lakini Kunambi alikataa. Hebu imagine usiku mkubwa kiasi kile, mimi ningeenda wapi? Mimi mgeni, sijui naingilia wapi natokea wapi. Hiyo kazi yenyewe ambayo nilikuwa naitafuta mchana imenishinda, nimeshindwa, sijui nimfuate nani, sijui nimgonge nani. Usiku kiukweli nilishindwa kuondoka, nikalala pale nje, na ndipo aliponikuta na kuniletea shuka. Palipokucha Kunambi alinikuta pale, alinifokea sana na akanifukuza kama mbwa. Aliniambia nisikanyage tena kwenye hii nyumba, na endapo nitakanyaga atanifanya kitu kibaya. Nilizurura kutwa nzima, hakuna cha maana nilichoambulia, mpaka jua linazama linanikuta sina nilichopata, sina niliyempata. Nikapita kwenye mtaa mmoja, nikaona ni mazingira mazuri mimi kulala, nikalala pale. Sielewi hata wale watu walitokea wapi. Nilipigwa sana, nimeitwa mwizi, nimeitwa mwizi, nusu niuawe. Sina simu, sina pesa, sina ndugu, sina yoyote nayemjua hapa mjini. Maana yake hata kama ningeuliwa pale, huenda maiti yangu isingewafikia ndugu zangu, ningezikwa na manispaa mimi. Nani angetambua kama ni mimi? Nani? Kama bahati tu, Mwenyezi Mungu akupanga nife lile eneo. Nilipotoka eneo lile nikaona bora nirudi hapa, nirudi kwenye nyumba ya watu wanaonijua. Wakanikuta nimelala pale. Pale ndo lilikuwa tumaini langu la mwisho. Lile ndo lilikuwa tumaini langu la mwisho, Nasra. Laiti kama mimi ningekuwa na nauli, ningeondoka leo leo, ningerudi mkoani kwetu, ningerudi nyumbani kwetu. Na maumivu makali moyoni mwangu, lakini pia na maumivu makali mwilini mwangu. Mbavu zangu zote zinauma.
Kwanza kabisa nikupe pole, na pia hongera. Hongera kwa kuwa shujaa.
Umeweza kuvumilia maumivu yote kwa muda wote huo. Umevumilia maumivu makali na umepitia shida nyingi sana. Pole. Kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba utakuwa na mimi kwa kipindi chote ambacho utakuwa unajitafuta. Nitakuwa niko na wewe mpaka pale utakapona umefanikisha mambo yako yote. Unahisi hapa mimi sasa naweza nikaenda kujitegemea, au kama utarudi nyumbani ni sawa.
Asante sana. Mungu akubariki dadangu. Leo nimeamini kuwa akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Yule ambaye ananifahamu mimi toka udogoni hakuwahi kuhisi maumivu yangu. Lakini wewe ambaye tumekutana ukubwani umeweza kunifanyia ubinadamu. Nakushukuru sana. Mungu akubariki.
Usijali Kevin. Basi nikuombe tu upande kitandani ili upumzike.
Usijali, usijali. Mimi nitalala tu hapa, hakuna shida.
Hapana. Nakuomba. Please. Njoo upumzike kitandani. Hauwezi ukalala hapo kwenye kochi.
Hapana. Nitalala tu hapa, wala usijali. Asante.
Kevin. Kevin.
Sister. Samahani nimepitiliza.
Usijali. Pole.
Asante.
Okay. Sasa nimekuandalia supu ya samaki. Si unatumia?
Ndiyo natumia.
Sasa ungeenda kwanza kuoga, alafu ukimaliza uje upate supu yako.
Sawa. Asante sana. Mungu akubariki kwa wema wako.
Kawaida bwana, usijali.
Sawa.
Haya.
Kevin, umefanya mapenzi na Nasra? Eh? Ndugu yangu sasa umeshika pabaya. Unamshika mama mkia.
Kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu.
Kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze daku gumu sana, bado natafuta kilicholeta, bado sijapata. Mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu.